Sema I want to start a conversation yenye ita spike dem yote, either mwenye ako kwa industry ama mwenye anataka kuimba, to understand the depth, kwa sababu many places ukienda utaambiwa, madem kwa entertainment, mbona mpendani, mbona muimbangi pamoja, mbona how many female collaborations in Kenya do you know? Hata haziwezi jaa.
Johncena Silver.
Hi guys, this is your girl Vivian, musician, businesswoman, entrepreneur, content creator, and I'd like to welcome you to Main Switch Studios. I believe this is the online media team, and one of the things we want today to be about is to create a connection, because this is something we want to do often. I think we are both highly creative people. Sossun does a lot of creative material. I do the same. But our core area of passion is music. So we want to discuss matters entertainment, even solve some of the challenges that are there, give you some of our suggestions. And we want this day to be the beginning of a relationship between Vivian, Sossun, and the online media. Na si vitu yani ziko, si ni madem tunajielewa hapa. So we want these conversations every month zikuwe vitu zenye ita spark something in someone's head. One of the things that we've gotten when we've been doing interviews with Sossun, of course, we have a song together inaitwa Chachisha. It's just a week old. Na inachachisha, tulikuwa tunataka mchezo. Haikwambii excuse me, excuse me, I'm here. Inakwambia maze niko hapa. And we've been in the industry for a couple of years. For me, this is my 7th year. Na si ati mi ni gwiji, but pia si ati sijui, najua vitu, yeah. I've worked in major studios. I've worked with Ogopa, I've worked with Main Switch, I've worked with Pacho. Right now I'm an independent artist and I'm running my own label, but I'm partnering with Main Switch to create my music. So I just feel like right now we are at a space whereby entertainment imefika where the first day I walked into the studio, that's what I wanted it to be. Nimeambiwa nifanye a brief introduction, but this is me. I talk a lot. So Sossun, I'm sure Pia has something to say, so she can also add something.
My name is Sossun. I'm a rapper. And of course, ka kuna watu wenye wananijua na wenye maybe wajanisikia, when you listen to the track you're like, oh, come on, huyu ni ule dem. So kitu yenye tumetaka sana na hii project, everybody kwa industry watu wanaweza dhani maybe si ni ngoma mmefanya, mnafatana futana nini, mnafanya nini. Vivian is an artist kivyake. She's a vocalist, I'm a rapper, so we are not even a group, yeah, in any way, but we are artists. That means tuko na common goal.
Yeah.
Na hiyo ndo kitu yenye imetufanya tuka nini pamoja. It's because when you do things together na hiyo partnership, you see the challenges together. Na unaweza at least rely on each other to see, ai, challenge kama hii, what can we do? How do we go about it? So for a minute, I haven't been on the screen, just not too long. For me, yani naweza sema hivyo. But the thing is, for that not to happen, lakini sahi ni kinini bado people are like, yeah, Sossun, Sossun, Sossun. That means there's something I have in the industry that I feel naweza contribute, yeah. So for us to be here, venye Vivian amesema, the online media personalities, you guys, wasa wanaweza kuwa wanasema tu, siku hizi unajua ni digital ndo kusema, ni digital ndo kusema. My request will be tusiache ikue trend, because sometimes hizi vitu ni trend. So inaweza kuwa unasikia ni kama sasa wanataka kuweka hii ndo inafanya hivi sahi.
Saizi.
Yeah.
Yeah.
Hii ndo inafanya hivi sahi. But iekwe ni kama the other side, hiyo inaweza ishi hivyo forever. But ni msipochunga Just like the artist, hata si waambiwa trend, hii ni gengeton sahi, hii ni chipuka sahi, sahi ni bongo, you see? But usipochunga hivyo ndo as youths, kama mko na common goal and you can push something, hiyo ni term ya kuwapatia limit, yeah?
Popo.
Ya kuwa box like, sahi ukitaka kufanya kitu, call mostly in Lee, call Eve, call, so inikawa na inakuwa kitu fulani, but unajua ni thought ya mtu. Mi kitu naweza sema ni kuspeak my mind, yeah? But what somebody decides to absorb is up to them. So calling you here, tulikuwa tunataka, even if not for me and Vivian, but just to show your partnership na online media stream, because it's very important for us.
Yeah.
Hata ingoma venye imefanya and everything, it's because the talk here online ndo ilifanya, wow, what is really happening? And it's something we value, na sioni ni kama ni kitu yenye tunafaa ku lose. If we wanted, we'd call anyone kivyake, you unajua ni kuulizia tu. But it's very important when we sit down together. I want us to try our level best and understand that tuko hapa for a common goal and not just to talk to you and you guys to talk to us. Kuna vitu mmejua sana kwa industry and maybe mnaona, na pia sisi kuna pande yenye tunaweza kuwa tunaona. So today you're free. Mi nataka tu kusema hivyo, you're free to ask us, what do you think? Ni nini Vivian umeona kwa industry? Ni nini yenye unaona hapa na hapa? Then hata wewe ufeel comfortable Vivian akiweza kukuuliza, na wewe venye umenini hivi, umeinterview hapa na hapa na hapa, what do you see? So that we can have that koma. Unajua mi naweza ongea sana pia, yeah, naweza bonga.
Sana.
But thank you, manze. So that's just it, yeah.
Yeah.
So kati yenyu wawili, who came up with the idea ambayo tuliona mkivurugana? Nani alikuja na hiyo idea?
So unauliza juu ya song ama unauliza juu ya online?
Kuhusu sasa before mtoe ngoma, tuliona mnapigana, mara Sossun amekuja kwako.
Before song, eh?
Who came up with the idea?
And please, ukiuliza question, hebu let's hear your name ndo tuweze kujua.
Yes.
Oh, mi naitwa Majoka, Swift Media.
Okay.
So swali yangu ni who came up with the idea before song itoke?
Okay.
Hizo drama zote tulikuwa tunaona, idea ilikuwa ya nani?
Okay. Drama gani ndio unaona ilikuwa ngori sana yenye wewe uliona?
Ile yenye ulikujiwa kwako.
Nilikuwa studios actually, just up here. So, let me note, hapa there are only two girls, Eve na Joy, amongst the whole online media. Nasema tu, sijasema inamaanisha kitu, nimesema tu. Yeah. Aya.
Anakaa ameshtuka sana, unaenda wapi?
I'm very observant. Aya. Entertainment, mziki. The ratio of the female artist to the male artist. Nakwaga hivi. Male wako huku wengi. I've done so many performances in my career, and 90% of those performances I was the only girl. Ni noma, it's very intimidating, eh? So when I was doing this song, because nilirecord na hiyo mindset here, I wanted a power song for the woman, eh? Because even for me as a woman and as an entertainer, all the things in my career that I thought would crush me, hazikuni crush, bado niko. Yeah? So nilikuwa nataka tu song ya iko na power. So nikakaa nikafikiria, okay, naweza feature any male artist. But nikapata dem pia ako na hiyo power. Naweza kuwa ngori. Because right now, nishapita hiyo level. I don't get intimidated ati sijui tukikuwa na wewe kwa stage. You do you, me, I do you, I do me. Ukiniambia, Vivian, lakini wewe. Kwambia, by the way, nimeaccept your criticism, lakini pia wewe, una get, eh? So I'm in that space whereby I believe even if we are different, we can still come together. So nikifikiria hiyo story nikasema I want to start a conversation yenye ita spike dem yote, either mwenye ako kwa industry ama mwenye anataka kuimba, to understand the depth. Kwa sababu many places ukienda utaambiwa, madem kwa entertainment, mbona mpendani? Mbona muimbangi pamoja? Mbona how many female collaborations in Kenya do you know? Hata haziwezi jaa. And it's so strange. Kwa nini?
So that's what I wanted. I wanted to start that conversation ya zile vitu zote zenye unaweza nichongoa ukiwa na click yako, sasa iko online. Vivian, sipendi nywele yako, we kwenda. Sossun, wewe hujaimba 10 years. Vivian, wewe pia hiyo trao ikai fiti nini, yani kaende. That's what I wanted, because one of the first ways of solving something is identifying the problem. Because if you don't identify the problem, utakaa uki whisper whisper. Mi nishapita hiyo space yako, nilisha whisper, nilimaliza. Sahii nasema tu. So it was a story. Ni kama vile unaweza ona movie Naija ama whatever. Movies gani sahii zina nini? Zinatesa hizi za Citizen. Yani kama vile unaweza ona movie, yani ukicheki movie but una relate, unasema maze, tushaikuwa na house manager alikuwa na hizo tabia. Kuna auntie yangu anakuanga pia, kuna uncle yangu mlevi yuko home anafanyanga. Kuna, so it was just to create that relatability because we are creatives. So we wanted to create and shift our conversation.
Kuna wasanii wengi sana wa kike na Akothee ambaye pia tunafahamu kwa mtandao huaga anachachisha sana.
Yes.
Kuna akina Nadia, mbona ukamchagua Sossun sio hawa wasanii wengine wa kike?
Sio hao. Unajua muziki ni vibe. Yeah. So I needed a rapper and a yani akianza kuongea hivi, ye akispit na kali ya spit, yani uko huwezi recognize useme ati huyu ni female rapper ati anakaa hivi. And I also wanted someone mwenye ako na hiyo headspace, mwenye they are not only doing it ati for the fame now.
And also remember kuna Diana Bahati pia ni rapper.
Pia kuna ako tu sawa. Tu sawa. Yeah. So that's just my input, but maybe Sossun anaweza